Wizara ya ulinzi ya Urusi leo imechapisha picha zilizomwonyesha kamanda mmoja wa vikosi vya jeshi lake la majini akiwa hai siku moja baada ya Ukraine kudai kwamba imemuua afisa huyo wa ngazi ya juu kwenye shambulizi lililofanywa na wanajeshi wake. Zaidi anasimulia Rashid Chilumba.
Hapo jana Jumatatu, Ukraine ilisema imefanya shambulio lililowaua maafisa 34 wa jeshi la Urusi, akiwemo mkuu wa kamandi ya jeshi la majini kwenye eneo la Bahari Nyeusi, Viktor Sokolov. Kulingana na Ukraine, shambulizi hilo lilifanyika wiki iliyopita na liliyalenga makao makuu ya kamandi hiyo ya jeshi la majini iliyopo kwenye rasi ya Crimea iliyonyakuliwa na Urusi mwaka 2014. Hata hivyo, hii leo kamanda huyo Sokolov akiwa amevalia sare za kijeshi ameonekana akiwa hai na akishiriki mkutano ulioongozwa na waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu. Taarifa ya wizara ya ulinzi ya Urusi imesema mkutano huo ulifanyika mapema hii leo, lakini haikutaja popote jina la kamanda Sokolov. Mkanda wa video uliotolewa umemwonyesha kamanda huyo mara kadhaa akifuatilia kwa makini kikao hicho kilichokuwa kinaendelea, lakini hakuonekana hata mara moja akizungumza. Kufuatia kuonekana kwa afisa huyo, maafisa wa jeshi la Ukraine wamesema hivi sasa wanafanya kazi kutambua kwa uhakika taarifa za shambulizi lake la wiki iliyopita na wale waliouawa. Taarifa iliyotolewa na upande wa Ukraine baada ya Sokolov kuonekana akiwa hai imesema maafisa wengi wa jeshi la Urusi waliuawa kwenye shambulizi la wiki iliyopita, lakini wengine bado hawajatambuliwa vizuri kwa sababu miili yao ilisambaratishwa kwenye kisa hicho. Ukraine imesema kwa kuwa Urusi imemwonyesha kamanda Sokolov, basi upande wao unafanya uchunguzi kubaini taarifa za uhakika za wale waliopoteza maisha kwenye shambulizi lake. Wakati hayo yakijiri, watu 7 wamejeruhiwa hii leo kwenye mkoa wa kusini mwa Ukraine wa Kherson baada ya Urusi kufanya mkururo wa mashambulizi ya kutumia ndege za kijeshi na zile zisizorushwa na rubani. Gavana wa kijeshi wa mkoa huo Oleksandr Prokudin ameandika kwenye mtandao wa Telegram kuwa baadhi ya waliojeruhiwa wapo kwenye hali mahututi, ikiwemo ajuza mmoja mwenye umri wa miaka 83. Katika hatua nyingine, mataifa ya Umoja wa Ulaya yaliyo jirani na Ukraine yamewataka viongozi mjini Brussels kuongeza ukaguzi kwenye njia zinazotumika kusafirisha nafaka za Ukraine kupitia ardhi za nchi hizo. Mwito huo unafuatia mvutano uliozuka kati ya Ukraine na nchi hizo washirika juu ya usafirishaji wa nafaka za Ukraine zinazolazimika kutumia njia ya ardhini tangu uvamizi wa Urusi mnamo mwaka jana. Umoja wa Ulaya uliunda kile ulichokiita ushoroba wa mshikamano, ambazo ni njia za ardhini zinazotumika kusafirisha ngano na bidhaa nyingine za Ukraine kwenda soko la kimataifa kupitia mataifa kadhaa ya Umoja wa Ulaya upande wa mashariki. Hata hivyo, mapema mwezi huu Hungary, Poland na Slovakia zilitangaza vizuizi kwenye usafirishaji huo vikisema vimebaini bidhaa za kilimo zilizo njiani kutoka Ukraine huuzwa kinyemela ndani ya ardhi ya mataifa hayo na kuwaumiza wakulima wa ndani. Hii leo nchi hizo tatu zimetoa tamko zikitaka kuwe na suluhisho la pamoja na malalamiko yao yasipuuzwe na viongozi wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya mjini Brussels.